Russia yafichua shughuli za kimaabara za silaha za biolojia za Marekani zimehamishiwa Afrika. Naibu mkuu wa idara ya ulinzi ya Russia inayohusika na ulinzi wa biolojia, kemikali na mionzi amefichua kuwa baada ya kusimamishwa shughuli za Marekani za kimaabara za silaha za biolojia nchini Ukraine, Washington sasa imehamishia shughuli zake hizo katika nchi za Afrika. Meja Jenerali Alexei Rtishchev amebainisha kuwa Marekani imehamishia vitengo kadhaa vya kituo chake cha masuala ya tiba cha jeshi la wanamaji katika nchi za Djibouti na Ghana. Kwa mujibu wa Rtishchev, Washington ina wasiwasi hasa kuhusu juhudi zinazofanywa na Russia na China kushirikiana na mataifa ya Afrika katika kufichua sura halisi ya mipango ya kibiolojia ya kijeshi ya Marekani. Kabla ya hapo, Luteni Jenerali Igor Kirillov, kamanda wa zamani wa vikosi vya ulinzi wa kibiolojia, kemikali na radiolojia vya Russia, ambaye aliuawa hivi karibuni, aliwahi kutangaza kuwa baada ya Moscow kusitisha mipango ya vita vya kibiolojia ya Marekani nchini Ukraine, Pentagon ililazimika kuhamisha katika maeneo mengine utafiti wake huo ambao ulikuwa haujakamilika, ikiwa ni pamoja na Afrika, huku akiashiria Afrika kama eneo ambalo Wizara ya Ulinzi ya Marekani na taasisi zake tanzu zimeonyesha hivi karibuni kuvutiwa nayo. Kirillov alidokeza juu ya uwepo wa wakandarasi wa Pentagon katika nchi nyingi za Kiafrika zikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sierra Leone, Cameroon, Uganda na Afrika Kusini. Kamanda huyo wa Russia aliyeuawa hivi karibuni aliashiria mifano kadhaa ya shughuli za Marekani katika uga huo na akasema mnamo Oktoba 2023 wafanyakazi wa taasisi ya utafiti wa tiba ya magonjwa kuambukiza ya jeshi la Marekani walifanya utafiti wa kina kuhusu sampuli za virusi vya hantavirus kupitia kwa panya katika maeneo yenye joto na ukame nchini Kenya. Vile vile mtu mmoja ameuawa na wengine zaidi ya 12 wamejeruhiwa kufuatia shambulio la makombora ya Urusi kwenye mji wa kusini mashariki mwa Ukraine wa Kryvyi. Mwanamke mmoja ameokolewa akiwa hai kutoka kwenye vifusi vya nyumba iliyoharibiwa na shambulio la makombora. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa eneo hilo Alexandri Vilkul amesema shambulio hilo lilipiga jengo la makazi katika mji huo uliokuwa na wakazi 600,000 kabla ya vita. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Andriy Yermak amechapisha nyumba iliyoharibiwa katika mtandao wa Telegram na kuongeza kuwa kufikia jana jioni idadi ya majeruhi ilikuwa 15. Kryvyi, mji wa nyumbani wa Rais Volodymyr Zelensky, umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara na makombora na drone. Vile vile, wakati bado Donald Trump hajaweka mguu wake kwa mara ya pili kwenye kiti cha urais wa Marekani, ameonyesha mipango yake ya kupanua ardhi ya Marekani kwa kunyakua maeneo ya wengine. Baada ya juhudi za Trump za kudhoofisha mamlaka ya kitaifa ya Canada, Mexico na Panama, sasa ni zamu ya Denmark, ambapo inatakiwa kuiuzia Marekani kisiwa chake kikubwa na cha kistratejia cha Greenland. Kabla ya hapo, Trump aliwaambia kuwa kwa msingi wa kutokuwa salama kwa mipaka ya Canada na Mexico dhidi ya uhalifu wa dawa za kulevya na kuingia kwa wahamiaji haramu nchini Marekani, alisema kuwa Canada na Mexico zinapaswa kuwa majimbo ya 51 na 52 ya Marekani. Kuhusu Panama, Trump ameitisha kuwa ikiwa nchi hii haitapunguza ushuru kwa meli za Marekani zinazopita kupitia mfereji wa Panama, basi Marekani itachukua tena udhibiti wa njia hii muhimu ya baharini. Hivi sasa nchi nne, Canada, Mexico, Panama na Denmark, zinakabiliwa na vitisho vya Marekani vya kunyakua ardhi zao punde Donald Trump atakapoanza rasmi kazi yake katika ikulu ya White House. Jambo muhimu la kuzingatia ni kwamba nchi hizi nne zote ni washirika wa karibu wa Marekani, na kati yao Canada na Denmark ni wanachama wa muungano wa kijeshi unaojulikana kama Shirika la Mkataba wa Atlantiki Kaskazini NATO, ambalo linaongozwa na Marekani. Vitisho vya Trump vya kunyakua ardhi za wengine ni kisingizio tu, kwani inaonekana kwamba Marekani ya Trump ina malengo ya kisiasa ya ndani ya nchi na vita vya kibiashara vya kimataifa. Kwa mtazamo wa wale wenye misimamo mikali ya utaifa nchini Marekani, ambao sasa wamechukua madaraka wakiongozwa na Trump, Marekani haina budi ila kuhifadhi nafasi yake katika uga wa kimataifa, isipokuwa ingie kwenye vita vya kiuchumi na madola ambayo yanaongoza kiuchumi duniani. Nchi hizo zinajumuisha China na Russia na makundi mawili ya kiuchumi duniani ambayo ni Umoja wa Ulaya na BRICS. Trump ameandaa mipango maalum ya kukabiliana kiuchumi na madola hayo na pia madola mengine yote ambayo yanaonekana na washindani wa kiuchumi. Kwa mfano, udhibiti wa mfereji wa Panama ni muhimu kwa kukatiza uwezo wa China kufika kwa urahisi katika masoko ya bara la Amerika, na Greenland ina nafasi ya kimkakati katika bara ya Atlantic ya kaskazini na katika mipaka ya bara la Amerika, bara la Ulaya na Arctic. Katika kukabiliana na muungano wa BRICS ambapo Russia, China na Iran ni wanachama muhimu, Trump ameahidi kuwa iwapo nchi wanachama wa muungano huo zitatekeleza mpango wa kutupilia mbali sarafu ya dola Marekani, basi zitakabiliwa na ushuru mzito wa Marekani. Trump hajawahurumia hata Waitifakia wa Marekani, kwani ameitishia kuwa iwapo Umoja wa Ulaya hautanunua mafuta na gesi zaidi kutoka Marekani, basi bidhaa za nchi hizo zitatozwa kiwango kikubwa cha ushuru kabla ya kuingia katika soko la Marekani. Mambo haya yote yanaonyesha kwamba vitisho vya kunyakua ardhi za wengine ni utangulizi wa vita vya kiuchumi duniani ambavyo Trump anafanya juu chini kuhakikisha kuwa nchi yake inaibuka mshindi. Trump anatarajia kutegemea nguvu za kijeshi za Marekani kuwashinikiza washirika wake wa kisiasa, kibiashara kukabidhi mamlaka yao ya kitaifa na eneo kwa Marekani, au ikiwa lengo hilo halitatimia, ataanzisha vita vya kibiashara vya kimataifa ili kuhakikisha nara yake ya Marekani kwanza inatimia. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.